Bwana amekuleta katika madhabahu ya Bwana kwa ajili ya maisha yako na familia yako. Usiangalie ni nini wanadamu watafanya ama wataongea. Mwambie Bwana, ninakuhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu, ninakuhitaji nikuone. Maisha hii ya mateso imenichosha. Haleluya. Ndipo Bwana ananiambia, ananiongelesha kwa ajili ya udada. Na Mungu ananiambia kwamba nikwambie, wewe ndio utakayesimama kwa ajili ya mume wako. Mungu ananiambia kwamba mume wako ni mtu ambaye ako na baraka nyingi sana, lakini mahali nyota yake ilipofunikwa, wewe ndio utakayesimama kama mke ndani ya nyumba, na yule mume wako atatoka na utaona baraka katika maisha yako. Haleluya. Hautanyamaza. Nataka nikwambie kwamba Mungu ameachilia, ameunganisha watu wawili. You never know kwa nini Bwana amekupa mwanaume yule ama amekupa mwanamke yule. Kuna vile Bwana anataka kufanya kupitia kwako. Sema amen. Kwa hivyo nyota mbili zikishikana, Mungu anaingilia kati. Utakuta mwanaume alikuwa anateseka, ameoa, maisha yake yamebadilika. Na kama mwanamke naye amebeba madhabahu yake, utakuta kwamba mwanaume anamkuta mwanaume amebarikiwa, mwanamke anaingia pale ndani anaharibu kila kitu. Mwanaume amebaki akilia kila atakachokishika kikai. Kwa sababu gani? Kuna yule mama mwanamke ambaye umeingiza katika maisha yako, ama kuna roho ambazo amezibeba. So lazima usimame zibomoke zile roho. Sema amen. Ni wangapi wameingia kwa ndoa jamaa na hela alafu akarudi maskini? Eka mkono juu. Kama hutaweka mkono juu, eka mguu juu. Kama hutaweka mkono, eka mguu. Umemkuta kijana wa watu ana hela, hata kama si mingi lakini anazo. Umeingia wewe katika maisha yake, kila kitu kimesambaratika. Nimesema weke mguu juu. Mko wapi? Mstari wa 4 unasema kwamba hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia na nchi yako itaolewa. Haleluya. Yaani baraka, Mungu wa mbinguni anaenda kuachilia baraka siku ya leo. Yaani kutabadilika hata mtaa unaoishi. Maisha yako atayabadilisha. Mwenendo wako utabadilika kwa sababu Bwana anataka kutukuzwa. Nasikia Bwana ananiongelesha tena, sitanyamaza. Maana tumeambiwa tusinyamaze. Na huwa anapenda niongeleshe mtu asimame apokee unabii wake. If possible. No, she's not the one. Bwana anaongea na wewe. Mungu ananiambia nikwambia kwamba usiangalie yale mume wako aliyoyafanya. Usiangalie kile kinachoendelea. Lakini Bwana anakutayarisha uwe mkombozi wa mwanaume yule. Ndoa ambayo ameingia, Mungu anasema kwamba ile ndoa haitakaa. Ni muda tu amepatiwa. Lakini Bwana wewe ndo anakutayarisha kwa ajili ya mume wako. Kwa hivyo usimame, maana Mungu anaenda kujitukuza maishani kwenu. Barikiwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Unaona? Anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi.